Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, asante mheshimiwa. Kuna moja ya taarifa inaeleza kwamba mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira Dalaly Peter Kafumu amemwandikia barua ya kujiuzuru uwenyekiti Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulikuwa tunaomba ufafanuzi wa taarifa hizi, ni za kweli na nini haswa ambacho kimepelekea kufanya maamuzi haya?
Ni kweli nimejiuzuru kwa sababu nataka nipate muda mwingi zaidi wa kuhudumia jimbo langu. Tangu niwe mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira, ni kamati ambayo ina majukumu mengi, na kwa sababu nchi inataka kwenda kwenye viwanda, nimejikuta niko busy kwelikweli na hii kamati. Kwa hiyo nimeshindwa kuhudhuria vikao vya baraza la madiwani, hata vikao tu vya kamati za fedha kule jimboni, RCC mkoani.
AyoTV exclusive.
Yaani nimepunguza kweli kwa sababu nimekuwa busy mno.
millardayo.com exclusive.
Kwa hiyo nikaona mwaka huu mmoja unatosha, niachie na mwingine apate nafasi zaidi ili mimi nihudumie jimbo vizuri zaidi.
Umewasilisha barua lakini ombi limekubaliwa ama kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa?
Ombi limekubaliwa, spika amekubali, amepokea barua yangu pamoja na makamu wangu.
Na imekuwaje sasa wote kwa pamoja wewe na makamu mkaamua kufanya maamuzi ya pamoja, na si tungetegemea kwamba makamu angefanya maamuzi yake lakini pia wewe pia ungefanya maamuzi yako. Imekuwaje wote kwa pamoja mmeamua kufanya maamuzi ya pamoja?
Mimi nilifanya maamuzi mwenyewe, lakini baadaye makamu naye alipoona nimefanya akasema mimi kwa kweli nimefanya kazi vizuri sana na mwenyekiti, na nadhani na mimi sitaweza kufanya kazi bila mwenyekiti ambaye tuliweza kufanya kuiendesha gurudumu vizuri. Kwa hiyo naye ameamua kwa wakati wake akiniunga mkono. Sijamshawishi wala nini, yeye mwenyewe tu aliamua pale pale kwenye mkutano.
Okay. Tumeona baadhi ya komenti kwa baadhi ya watu wakisema kwamba inawezekana maamuzi yenu kuna shinikizo nyuma na si maamuzi yenu moja kwa moja, kuna shinikizo la nyinyi mpaka kufikia hatua hiyo. Upi ukweli?
Hakuna shinikizo kabisa. Ni maamuzi kama barua, kama umeiona barua yako naona imeshawekwa na kwenye mtandao.
Ndio.
Ni kwa hiari yangu na mimi mwenyewe bila kushinikizwa na mtu yoyote nimeamua kujiuzulu. Kwa sababu kufanya kazi huwezi
Okay.
AyoTV exclusive.
ukashinikizwa. Mimi kama mbunge na bunge nilichaguliwa mwenyewe na hakuna mtu anayeweza kunishinikiza kuendelea kubaki au kuacha.
millardayo.com exclusive.
Yeah.
Okay. Licha ya kwamba ukizungumzia kwa upande wa utendaji kwa katika majukumu ya jimbo lako, ni vitu gani umeona kwamba havipo sawa kwenye kamati na ungependa uone vinafanyiwa marekebisho hata kwa yule ambaye atakuja kushika nafasi kwa baadaye?
Sawa. Mimi nadhani kwenye kamati hakuna jambo ambalo haliko sawa, isipokuwa tu ni ile mahusiano kati ya bunge na kamati na bunge na serikali. Kuna wakati kuna changamoto ile ya kwamba kamati ikisema jambo au ikisema changamoto fulani, basi kuna nyakati ambapo serikali wanaona hiyo changamoto kama vile unaipiga serikali, lakini maana kubwa huwa ni kusema yale yaliyopo ili changamoto hizi ziweze kurekebishwa na kweli tuweze kuifikia nchi ya viwanda.
Okay.
Hiyo ni changamoto ambayo mwenyekiti atakayekuja atakutana nayo.
Sawa sawa. Inasadikika kwamba sababu nyingine ni kwamba serikali imekuwa ikiingilia mamlaka ya bunge. Hii unazungumziaje pia?
Hii naona wametengeneza tu mitandao. Unajua mitandao ya Tanzania siku hizi wanataka kuandika vitu ambavyo ina excite moyo, na inawezekana wakati najieleza kwenye waandishi wa habari nilisema hii changamoto ya kwamba unapendekeza jambo, unashauri serikali, lakini watu wengine wana tafsiri tofauti, wanaonekana kwamba hii kamati inaipiga serikali. Sasa katika maeneo hayo labda inawezekana waandishi wa habari wametafsiri hivyo, lakini hamna kitu ambacho kweli serikali imetuingilia, isipokuwa tu mara nyingi ime hesitate kuchukua ushauri wetu, lakini haijatuingilia mahali popote.
AyoTV exclusive. millardayo.com exclusive.
Okay, shukrani sana. Neno lolote lile ungependa kuzungumza wakati tukisubiri bunge kuanza hivi karibuni?
Mimi ningependa tu kusema kwamba kwa kweli tunaishukuru serikali kuweka kwenye mpango wa miaka mitano senta kubwa hiyo ni kujenga viwanda, Na naiomba serikali tutakapoendelea, tutakapoanza bunge, hasa bajeti inayokuja, hii shughuli vision hii ya kujenga nchi ya viwanda tuipe bajeti ya kutosha na tuipe umuhimu mkubwa zaidi kuliko bajeti iliyopita. Tulitengeneza bajeti lakini hatujaitekeleza kama ambavyo tulikuwa tumeweka, na hii tunaweza tukachelewa kufikia nchi ya viwanda kama tutakuwa tunatengeneza bajeti halafu hatuitekelezi bajeti yetu. Kwa hiyo huo ndio ombi langu kwa serikali, tutengeneze bajeti pamoja na bunge itakayoweza kutekeleza kutafsiri hii ndoto ya kwenda kwenye viwanda.
Okay, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana, kushukuru sana.
Asante, asante sana.